Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kimeweza kutoka, kikosi ambacho kitakachoingia dimbani kwenda kucheza na Mashujaa siku hii ya leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2024. Kikosi cha wana Lunyasi kimeweza kutoka, kikosi ambacho kitakachoenda kutupa karata yake mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo Simba golini ni Ayubu Lakred. Imekuwa ni mara nyingine tena, mchezo wa awali aliweza kuwepo, lakini nambari 2 na nambari 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala, Shomari Kapombe pamoja na Kennedy Juma pamoja na Chemalon Fondos, bila kusahau Henock Inonga Baka amerejea. Lakini pia kwenye nafasi ya old midfielder ni Sadio Kanouté amerejea kwenye kikosi baada ya kukosekana kwa muda mrefu kutokana na majeraha ya hapa na pale. Sasa amerejea kwenye kikosi hiko cha Simba na kuwa kama old midfielder. Lakini upande wa kushoto na upande wa kulia Luis Jose Miquissone ameanza pamoja na Kibu Dennis Prosper. Central midfielder ni Fabrice Luamba Ngoma, upande wa mbele kule juu kabisa namba 9 ameanza Pa Omar Jobe, lakini Chota Clatous Chama pamoja na Saido Ntibazonkiza Onana wote hao hawapo katika mchezo huu wa leo. Unadhani kocha Abdul Haki Benchikha nini ambacho alichoweza kukitazama kwa ubora zaidi? Nani ambaye anapaswa kuanza mchezo huu wa leo? Huenda ikawa hii inapelekewa kutokana na mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly. Huenda ikawa amewapumzisha wachezaji wake muhimu, huenda ikawa ataenda kufanya vizuri sana katika mchezo huo ulioenda kutarajiwa kuanza katika siku hivi za karibuni. Tusubiri dakika 90 ndizo dakika ambazo zitakazokuja kuamuru katika mchezo huu wa leo. Lakini benchi yuko Fred Michael Koblani, lakini bila kusahau Hussein Kazi, bila kumsahau Israel Patrick Mwenda pamoja na wachezaji wengine wako bench kwa ajili ya kuja kuchukua nafasi zile ambazo watakazozishindwa wachezaji hao. Lakini wachezaji ambao walioanza ni Sadio Kanouté amerejea baada ya kukosekana kwa muda mrefu kwenye kikosi hiko cha Simba.